Mtazamaji wa News Update Media, karibu katika mahojiano maalum ikiwa ni mwendelezo wa mapokezi ya ujio wa Paul Makonda katika jiji la Mwanza, na siku hii ya leo tupo na katibu mkuu wa Watemi au machifu katika himaya ya Kisukuma, na siku hii ya leo tunataka tuzungumze naye namna ambavyo wamejipanga wao kama machifu au wazee wa Kisukuma, jinsi ambavyo wanaweza kumpokea Paul Makonda, lakini pia aweze kutupa tafsiri ya vitu mbalimbali ikiwemo na cheo ambacho anaenda kukabidhiwa Paul Makonda, cheo cha kimila ambacho atakielezea hapa na atatupa tafsiri yake kwa undani na Watanzania wataweza kufahamu ina maana gani na kwa nini amepewa Paul Makonda. Karibu sana Chifu Mikomangwa Nyamilonda. Tunafahamu kwamba Paul Makonda anawasili siku ya kesho na mapokezi na maandalizi ya mapokezi yamefikia karibia 95%. Tumeweza kushuhudia pia akitembelea mikoa mbalimbali ikiwa ni sehemu ya ziara ya kuimarisha Chama cha Mapinduzi, lakini pia amekuwa akitatua kero za wananchi. Lipi jicho la kichifu juu ya ujio wa Paul Makonda katika jiji la Mwanza?
Kwanza ninashukuru kwa kunialika na kunikaribisha katika kipindi hiki. Nikisema kwamba habari ndiyo habari ya mjini, yaani kwamba habari ndiyo habari ambayo inatakiwa kuwepo, ndiyo habari ya mjini hii kwa sasa hivi, kwamba ujio wa Mheshimiwa Makonda, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala, ndio kinachoshikilia dola kwa sasa, ni jambo kubwa, sio jambo dogo.
Ndio.
Na pia kwamba ifahamike kwamba Makonda ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo watu wa Mwanza wanaofuraha kuona kijana wao amepata wadhifa wa namna hiyo, wadhifa mkuu, na anakuja nyumbani, kwa maana kwamba anakuja kwa ziara ya kikazi, lakini pia anakuja nyumbani. Na kwa kuwa anakuja nyumbani, kwa hiyo hana budi kupokelewa kama kijana wa nyumbani kulingana na wadhifa alionao. Kwa hiyo tumeona ameanzia Kagera kwa kanda ya Ziwa, na baadaye tunasikia atakuwa Geita na ataingia mkoa wa Mwanza ambao ni Sengerema pamoja na wilaya ya Misungwi. Ni jambo jema. Na wazee wa Mwanza wamejipanga kumpokea kijana wao na atakuwa na maongezi nao.
Sawa. Na tumeweza kusikia kwamba akifika katika wilaya ya Misungwi ataweza kusimikwa cheo cha Sumbantale. Watanzania wangependa kufahamu cheo hiki maana yake ni nini kimila zaidi.
Wazee wa Mwanza ndio watafanya shughuli hiyo, watamkaribisha kijana wao na watampa hadhi na cheo cha Nsumbantare. Manake Nsumbantare niseme kwamba katika jamii ya Kisukuma au hata katika jamii ya Kiafrika huwa kuna makundi na magurupu mbalimbali ya makuzi na malezi, na mojawapo ya kundi au tuseme kwa lugha ya vijana, grupu kubwa huwa ni la vijana. Lakini katika grupu la vijana au katika kundi la vijana linakuwa na viongozi wake kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa hadhi ya cheo cha ukatibu mwenezi taifa ambapo anawakilisha chama tawala, ni mojawapo ya kundi ambalo linaingia pia katika kitafasiri katika hali ya kimila, kwamba wote wanakuwa katika nchi moja, ambayo kimila tunasema kwamba mtemi au chifu ndiye kiongozi mkuu wa jamii ile anayoiongoza, ambayo iliyo na mipaka ya kijiografia ya kimila. Kwa hiyo ndani ya ule utemi wake au ndani ya ile himaya anayoiongoza inaweza ikawa ni kubwa labda kimkoa kama mkoa au kama wilaya, lakini ilikuwa inaitwa nchi zamani. Kwa hiyo kunakuwa na makundi mbalimbali ya malezi na makuzi, lakini katika uongozi pia kunakuwa na makundi mbalimbali. Kwa hiyo utemi ni taasisi ambayo ina mambo mbalimbali ndani yake, ndio inaunganisha uongozi na utawala wa kimila. Na mojawapo ya kundi katika jamii ambayo inayoongozwa ya Kisukuma huwa kuna Kuna kundi kubwa ambalo linaongozwa na kijana ambaye anakuwa ni msemaji, anapeleka taarifa kwa wazee na pia anapeleka taarifa kwa vijana au kwa jamii. Anakuwa yeye ni kama mpeleka mbiu, anapeleka taarifa na kurudisha taarifa, ziwe nzuri au ziwe mbaya. Ndiye anayetangaza, ndiye anayetoa taarifa na ndiye anayefuatilia masuala mbalimbali katika jamii, kwa sababu anakuwa ni kijana bado ana nguvu, anaweza kwenda haraka, anaweza kufanya jambo haraka na kuchukua hatua haraka. Kwa hiyo ndio anaitwa huyo Nsumba Ntale, ambayo kwa tafasiri sasa ya Mheshimiwa Makonda, hicho cheo ndio kinamfaa, kwa sababu ndio msemaji wa chama tawala katika jamii ya Watanzania ya chama kinachochukua dola. Kwa hiyo ndio tunaweza kutoa kwamba tafasiri yake kwamba ni ndio kijana msemaji na ndio kijana anayepeleka taarifa na kufuatilia utendaji wa kila siku wa jamii ile inayoongozwa katika grupu lile au katika kundi lile ndani ya jamii kubwa iliyo chini ya utawala wa kimila.
Sawa.
Ndio.
Na tumeweza kushuhudia hivi vyeo wanapewa watu tofauti tofauti. Tumeweza kushuhudia Rais Samia ameweza kupewa, alikuwa amepewa uchifu, lakini sasa hivi tena tunashuhudia Paul Makonda pia anapewa hiko cheo. Hivi vyeo mgawanyo wake huwa unakuwaje? Ni kwamba mtu yeyote tu au huwa mnaangalia nini kwanza?
Hilo limekuwa na tafasiri tofauti, lakini ukweli ndio huu ambao nauzungumza kwamba mtemi kwa lugha ambayo ilikuwa inafahamika zamani ni mfalme, ambao kwa lugha rahisi sana sasa hivi ambayo inasifika tangu wa koloni wamekuja kututawala, wanafahamika kama machifu. Hawa machifu walikuwa ni watawala walio na mamlaka yote, yaani alikuwa anatawala kipindi kile inaitwa nchi, unaona. Kwa hiyo walikuwa na nchi zao ambao ndio wao walikuwa wafalme katika hizo nchi zao, lakini baada ya wakoloni kuja kutawala wakaona kwamba yale mamlaka walionayo ni sawasawa na wale watawala wao kule walikotoka, kama Waingereza walikuwa na malkia au mfalme. Kwa hiyo wakasema kwamba hawa sasa kwa kuwa tuna watawala wawe wanaripoti kwetu, ndio wakatoa hilo jina la atakuwa ni chief, yani ni msemaji wa watu wake kwa wale watawala wa koloni. Wazungu wanaita ni chief spokesman. Naona ni msemaji wa taarifa kwa watu ndani ya utawala mkuu ambao walikuwa ni wa kimalikia sasa. Kwa hiyo ndio hawa machifu sasa, ina maana ya kwamba kwa lugha rahisi ni wafalme, na kwa kawaida kwamba kama ni mfalme ina maana ni mtawala mwenye mamlaka ndani ya utawala wake, na ufalme huwa hauna mbadala au hauna kwamba mtu anapewa hadhi ya ufalme kwa hadhi ya ufalme hata kama hana umiliki wa kimila au utawala, hiyo huwa haipo. Kwa hiyo mfalme huwa ni huyu, huwa ni mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba machifu sasa, kwa lugha ambayo imezoeleka kwa urahisi, wana himaya zao ambazo zina mipaka ya kijiografia iliyo kamili ya kimila. Zamani ilikuwa inaheshimika kiserikali kwa sababu walikuwa na mamlaka kamili, na baada ya nchi yetu kupata uhuru na kuwa jamhuri, tayari wa machifu utawala wao wa kiserikali wa kimamlaka ulikoma, lakini ile mipaka ya kimila ya kiutawala ya kimila bado iko pale pale, na ndio maana wanaheshimika kwa jamii zao. Kwa hiyo ina maana ya kwamba sasa Mheshimiwa Rais Samia ni chifu kamili, kwa sababu yeye ndiye mtawala anaitawala hii nchi ya Tanzania yote kwa jumla, iliyo na mipaka yake inayoheshimika kitaifa na kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye anastahili kuwa chifu. Ina maana ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo tafasiri yake. Na tafasiri nyingine kwa urahisi ili watu waelewe, hawa machifu zamani walikuwa, kwa lugha rahisi mtu aelewe, hata kijana ambaye anasoma sasa hivi aelewe, ndio walikuwa marais kipindi kile kwenye himaya zao. Kwa hiyo ukirudisha sasa kwa sasa hivi tuna rais huyu mmoja ambaye ndiyo anaongoza nchi nzima ya Tanzania iliyo na mipaka yake inayofahamika. Kwa hiyo yeye ndiyo chifu mkuu, na sisi wale machifu wengine tulio na himaya zetu za kimila ndogo ndogo tunakuwa chini yake. Kwa hiyo huwezi ukamsimika mtu mwingine yoyote, kiongozi wa serikali, awe mbunge, awe waziri, awe katibu mwenezi, awe mkuu wa mkoa, awe sijui mwenyekiti wa CCM au wa chama kingine chochote kile, ukampa cheo cha uchifu, unakiuka miiko, unakiuka maadili na huelewi mipaka ya vyeo hivyo.
Kwa hiyo hata wale wengine tunawaambia wale wazee wa kimila ambao wanajua maadili na miiko wataungana na mimi, lakini kuna wale wazee ambao hawaelewi, wanadhani kwamba hivi vyeo vinagawiwa tu kwa kupata kiki fulani ya kisiasa au kusifiwa kwamba wamefanya hiki, wanatenda makosa.
Ndio.
Haipaswi kuwa hivyo. Kanuni na maadili ya kimila ndiyo yale ambayo nimeyazungumza kwamba mtawala mfalme huwa ni mmoja tu. Kwa hiyo huyu Sumbantale yeye ni kiongozi flexible ambaye anakuwa ndani ya jamii ile chini ya utawala wa kichifu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo yeye anakuwa ndiyo msemaji kupeleka taarifa na kupeleka matengenezo mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika katika ile jamii. Kwa hiyo basi tunapozungumza kwamba Mheshimiwa Makonda anakaribishwa na wazee wa Mwanza kwa niaba ya wazee wengine wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba watampa cheo cha namna hiyo, watamvika cheo cha namna hiyo, ina maana kile cheo ndio kinachomfaa kwa hadhi ya cheo chake cha kichama, maana yeye ni msemaji wa chama tawala ambacho kinatawala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye msemaji mkuu na ndiye anayelea maadili yake ya ndani ya chama, ambaye ni kijana anayeweza kutumwa na kwenda kufanya hizo shughuli mbalimbali.
Ndio. Sawa.
Ndio hivyo.
Kuna kitu hapo nimekipata. Sumbantale amekabidhiwa, anaenda kukabidhiwa Paul Makonda, na yeye nafasi yake aliyokuwa nayo, ina maana kuna watu nyuma tayari walishawahi kushikia hiyo nafasi, lakini tumeweza kuona Sumbantale imekuwa kwa Makonda.
Ndio.
Hiki kitu hapa kimekaaje? Kwamba maana yeye anaenda kufanya kazi kwa kumsaidia rais, si ndivyo? Na ndo anafanya kazi chini ya uchifu huo wa rais, lakini kuna waenezi wengine ambao wamepita. Labda ningependa kufahamu hao wa nyuma ilikuwaje, au kwa nini sasa hivi amekuwa Paul Makonda ndio imekuwa Sumbantale sasa hivi?
Ninaweza nikasema hivi vyeo vinakwenda kwa utashi wa wazee na jamii inapoona utendaji bora wa mtu ambaye anastahili kupewa hicho cheo, na sio kwamba anapewa kwa kuigiza. Unaona, anapewa kwa kumaanisha kile cheo kwamba kile cheo kinamfaa.
Sawa.
Yaani ina maana kwamba ni tafasiri ya cheo cha kimila ndani ya cheo katika serikali au ndani ya cheo katika chama. Ni tafasiri tu sawa sawa na mtu anaitwa nani? Kwa mtu ili aelewe kwa urahisi, mtu anaitwa Grace. Hilo ni neno la kinini? Grace si la Kizungu, kwa Kiswahili Neema.
Ndio. Ni neema.
Kwa hiyo sawa sawa kwamba kumuita Grace leo unamuita Neema, kwa Kisukuma Lubango. Unaona, ina maana ni kama vile baraka au nini au kitu fulani. Kwa hiyo ina maana ni tafasiri tu, yani mtu aelewe hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana cheo ni kile kile, madaraka ni yale yale, unaona, aliyopewa, isipokuwa lile jina kwa kimila sana anapewa nini, ni jina gani linalomfaa kwa cheo chake.
Na utashi wake utendaji kazi.
Na utashi wake wa kazi yake inayoendana inaendana na kazi yake, ndio hiyo Sumbantale. Unaona, hata kama angekuwa ni mwingine angeweza kupewa hivyo hivyo, kama angeweza kuja katika ile jamii na kujitambulisha, anapewa hivyo.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Chifu Nyamilonda.
Asante. Ndio,
Nadhani Watanzania watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuelewa zaidi nini maana ya Sumbantale, maana maswali yalikuwa ni mengi, kuna kila mtu alikuwa na tafsiri yake kwamba hicho kinachoenda kufanywa vipi ni sahihi au vipi, lakini matumaini yangu kwamba kwa tafsiri hiyo basi Watanzania watakuwa wameweza kuelewa na wameweza kupata ufafanuzi mzuri.
ndio, ndio, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Mimi nikushukuru sana na pia nikutakie utendaji mwema wa kazi yako ya utemi katika himaya hii ya Wasukuma.
Asante, asante.
Shukrani sana. Mtazamaji wa News Update Media, ni matumaini yangu umeweza kupata kile ambacho tumekitarajia, umeweza kupata tafsiri mbalimbali ya hivi vyeo, lakini watu gani ambao wanapewa hivyo vyeo, lakini pia maana halisi ya kile cheo ambacho anaenda kukabidhiwa Paul Makonda atakapoingia katika jiji la Mwanza. Sasa hivi tuungane na Mwanaidi Haruna akiwa katikati ya jiji la Mwanza au viunga vya jiji la Mwanza, akiweza kuongea na wananchi mbalimbali wa mkoa huu juu ya mapokezi ya Paul Makonda na namna ambavyo wanatarajia, namna ambavyo wamejipanga kumpokea, lakini matarajio yao baada ya ujio wa Paul Makonda katika jiji hili. Karibu sana Mwanaidi, uweze kutuambia, uweze kutufahamisha maandalizi ya mapokezi yakoje katika jiji la Mwanza.
Asante Shamhina kutoka hapo studio. Nipo katikati ya viunga vya jiji la Mwanza na sasa naelekea mtaani kwa wananchi ambao katika shughuli mbalimbali za kijamii kuelewa kuhusiana na ujio wa Paul Makonda ambaye ni katibu NEC itikadi uenezi CCM Taifa. Jina langu ni Mwanaidi Haruna na hii ni News Update Media. Fatana nami mpaka mwisho. Habari za wakati huu?
Mkwema, naitwa Ramadhani.
Unaitwa nani? Asante. Nadhani unafahamu kutokana na ujio wa katibu wa NEC itikadi uenezi CCM Taifa ndugu Paul Makonda jijini Mwanza.
Ndiyo, nafahamu.
Unafahamu? Wewe kwa haraka haraka unamfahamu vipi ndugu Paul Makonda?
Paul Makonda ni kijana mchapakazi, mwadilifu, anafahamika kwa utendaji wake wa kazi.
Na umejipanga vipi kutokana na ujio wa ndugu Paul Makonda jijini Mwanza?
Paul Makonda kama kijana kiongozi, kuna vilio vingi sana vya vijana, hasa wale wanaohusika na sekta binafsi. Sinaweza nikatumia lugha kwamba wanadhulumika au wananyanyasika kwa namna moja au nyingine, na hiyo sekta imesaulika sana. Ukisimama kwenye majukwaa yote huwa wanaongelea sekta nyingi, lakini sekta binafsi hususani upande wa madereva huwa hawaongelewi kabisa, wakati ndio muhimili wa uchumi. Hata Paul Makonda tunayemsubiria Mwanza anaendeshwa na dereva, anakuja Mwanza kwa sababu ya dereva ndiye anamfikisha, lakini haongelewi maslahi yake. Yeye anaongezewa tu sheria nyingi za kumbana dereva. Ndivyo
Ni jambo gani unatamani litiwe kipaumbele katika kutatuliwa?
jambo la kutatuliwa, anatakiwa watu wawe na mikataba, wanafanyishwa kazi za kienyeji, wanadhulumiwa haki zao na hao watu wa sekta binafsi. Mtu anamfanyisha kazi miezi mitatu minne, anamfukuza, ampi stahiki zake, wakati ule tayari anaendesha maisha yake kwa kutumia kazi ile. Kwa hiyo watu hao wanaumiza sana uchumi na wanavunja moyo vijana, kwa sababu ndio wanaombewa, ndio vijana, ndio nguvu kazi na ndio taifa la leo, sio la kesho. Yeah.
Ni yapi maneno yako ya mwisho kutokana na ujio wake?
Ujio wake anatakiwa zingatie sana, wafuatilie, wajue kwamba vijana hawa wanawaandaaje kiuchumi, kwa sababu vinginevyo hawa watu ni kundi kubwa, na wakiporomoka kimaadili hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo inatakiwa waangalie sana. Vijana wengi wanajituma, lakini wanavunjwa moyo, wanavunjwa moyo sana.
Asante sana, asante kwa muda wako.
Naitwa Bwana Robert Mayaya, mkaaji.
Ndio. Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha, mimi ni mpiga picha, cameraman.
Ndio. Sasa nadhani unafahamu ujio wa katibu NEC itikadi uenezi CCM Taifa ndugu Paul Makonda ambaye anatarajia kufika hapa jijini Mwanza, si ndio? Kwa haraka haraka unamfahamu vipi Paul Makonda?
Paul Makonda kwa kweli sisi mimi kama mimi ninamkubali sana kwa sababu pale Dar es Salaam amewahi kuwa mkuu wa mkoa, kwa hiyo alikuwa anaendesha vizuri sana katika kazi zake, zilikuwa kazi za kujenga taifa.
Ndio. Umejipanga vipi kutokana na ujio wake?
Uji wake tunapenda aje hapa na tunamuombea sana kwa sababu katika chama chetu cha Mapinduzi ili kusudi kiweze kuongezeka zaidi na zaidi. Kimeongezeka zaidi katika nguvu ya kazi, lakini kiongezeke zaidi. Kwa hiyo yeye atakapokuwa anakuja hapa moja kwa moja atakuwa mhamasishaji mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi ndio chama tunachokitegemea.
Maneno yako ya mwisho machache kutokana na ujio huo ndugu Paul Makonda.
Maneno yangu kwa kweli, wananchi wa jiji la Mwanza wajitokeze kwa wingi kwa kuja hapa sehemu ambayo atakayofikia Makonda, tuje tumsikilize sera zake na sera zake tuweze kuzifanyia kazi.
Asante kwa muda wako, ubarikiwe.
Haya, asante.
Na haya ilikuwa maoni mawili matatu machache sana kati ya mengi ambayo wananchi wa jiji la Mwanza, jiji la Sato na Sangara walikuwepo nayo kutokana na mapokezi ya ujio wa katibu wa NEC itikadi uenezi CCM Taifa ndugu Paul Makonda jijini Mwanza.
Jina langu ni Mwanaidi Haruna na hii ni News Update Media.